Ni wajibu wa serikali ya chama chochote, iwe ya Chadema mkitupa ridhaa mwaka huu au ilivyokuwa ya Chama cha Mapinduzi, inakusanya kodi za wananchi wote bila kujali itikadi, na hivyo ni wajibu kupeleka maendeleo kwa wananchi. Nimezungumzia umeme. Halmashauri ya mji wa Tarime tuna mitaa tu, hatukupaswa kupata umeme wa REA. Nilisimama kidete wakati ya waziri akiwa Profesa Muhongo, nikamwambia tunahitaji kupata umeme wa REA kwa sababu kuna mitaa mingine ambayo bado tuko pembezoni. Pamoja na kwamba ametuita sisi ni mitaa, lakini ukienda kiuhalisia ni kama vijiji au vitongoji. Tukaingizwa kwenye programu ya REA na leo tunapata umeme wa REA unaendelea kusambazwa, na tumesema mimi na kaka, zile kaya ambazo hazina uwezo kuweza kuvuta umeme tutahakikisha halmashauri inatenga fungu wanavutiwa umeme. Mwaka 2018 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo kwa bahati mbaya sana majimbo mengine waliweza kutuletea bunge, tukajikuta CCM ni wengi kuliko sisi vyama vingine. Wale wakishakufika bungeni wanajivika koti la userikali, wanasahau majukumu ya mbunge kwamba kuwakilisha wananchi, kuisimamia na kuishauri serikali pamoja na kutunga sheria.
Ulizwa anasema ziko hapa, hatujui zitatoka lini. Upande wa Kedeni, kipindi akiwa diwani, wale ule mgodi uliopo Kedeni, kuna watu wameshapewa leseni, wana CCM matajiri wameshapewa leseni ya kumiliki yale maeneo. Sasa kulingana na sheria za madini ni kwamba siku madini yanaanza kuchimbwa Kedeni, mtu wa kwanza kuangaliwa ni yule mwenye leseni, alafu yule unayemiliki ardhi utafuatia wa pili. Ndio maana nasema mnitume mimi, mtume Msuvati, mtupe Tundu Lissu, tuende kukomesha hayo. Ndugu zangu, niseme wangapi wanasema tarehe 28 wanaenda kuondoka na kaka? Nimwombee Msuvati kura. Msuvati amefanya mambo mengi ambayo sihitaji kuyataja mbele yenu. Amefanya vitu vingi. Msuvati ametufanya wengi tumetambua kumbe kuna mfuko wa jimbo.
Ndugu zangu, tumchague Anset kuwa diwani wa kata ya Kitare aweze kuwasaidia na kuwatetea. Ni wazi wananchi wa Tarime, hasa bodaboda, kuliibuka hapa majuzi bodaboda kupigwa mipini nyakati za usiku, wote mnajua, na wakawa wanasema watu ni wazembe na uzururaji, na wakati unatoka mjini saa 2 unakuja kwako labda huko Kitare au Mogabiri. Lakini Mheshimiwa Matiko aliweza kuwasemea na kuwapigania wananchi wasionewe, na leo hii hakuna hayo mambo yanayofanyika katika jimbo la Tarime mjini, wote ni mashahidi. Sasa imagine umchague diwani wa CCM, umchague mbunge wa CCM, umchague rais wa CCM, mwenyekiti hukumchagua wa CCM. Sikilizie huo mziki.